الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1445, silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita au tulianza kuizungumzia alhijratu thaniya ila alhabasha, hijra ya pili ambao masahaba waligura na kwenda nchi ya Habasha, na tukaeleza namna gani Makuraish walituma watu wao kwenda kumkinaisha An-Najashi radhiyallahu anhu ili kuwazuia na kuwarudisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam warejee na wao Makka. Wakatumwa Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Na tulieleza namna walivyokwenda Habasha na mipango walioipanga ili kumkinaisha Najashi awe atawarudisha wale masahaba kurudi kwao Makka. An-Najashi alivyofuatwa na hawa mabwana wawili, akaelezewa maneno ambayo ni kinyume na usawa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa kuwa alikuwa ni mwadilifu, akataka waletwe mbele yake ili awaulize wamjibu wenyewe. Na hapa ndio tulipofikia ihdharu an-Najashi lilmuslimina wa su'aluhu. An-Najashi kuwaleta Waislamu mbele yake kisha kuwauliza kuhusu yale aliyoelezwa kuhusu wao. Arsala an-Najashi ila ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wada'ahum fahadharu. An-Najashi alipoelezwa yale aliyoelezwa na Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a, akataka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waitwe na wahudhurishwe mbele yake, wakaitwa. Wakanu qad ajma'u ala sidqihi fima sa'ahu wa sarrahu kainan fi dhalika ma huwa kain. Na masahaba walikubaliana kuwa wakienda mbele ya Najashi watazungumza ukweli vile itakavyokuwa, ikiwa hilo jambo litamfurahisha, ikiwa litamkasirisha, lakini tutazungumza ukweli katika kila suala atakalotuuliza. Ikawa makubaliano ni katika hilo. Faqala lahum an-Najashi, Najashi alipofika mbele yake akawaambia masahaba, ma hadha ad-din alladhi qad faraqtum fihi qaumakum wa lam tadkhulu fi dini wala dini ahadin min almilal. Sababu ndio maneno aliyoelezewa. Ni ipi hii dini ambayo kwa dini hiyo mmewawacha jamaa zenu, bimaana mkufuata dini ya jamaa zenu, wala hamkuingia katika dini yangu ambayo ni ya Unasara, wala dini yoyote nyingine inayojulikana. Fatawalla al-kalam an as-sahabati Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, aliyechaguliwa kusimamia kuzungumza kwa niaba ya Waislamu alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Faqala lahu, maneno mashuhuri katika tarikh aliyomwambia Najashi. Faqala lahu ayuha almalik, kafunguza maneno yake, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliyatin, sisi tulikuwa ni watu ambao tuko katika ujinga, ujahilia. Na'budu al-asnam wa na'kulu al-mayta wa na'ti al-fawahish wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if. Subhanallah, ameanza mbali sana kueleza hali yao kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya da'wa ya Uislamu, kuwa tulikuwa ni watu katika ujinga, tuabudu masanamu, twala mfu, nyama amekufa aliwa, tulikuwa tukifanya machafu. Fikiria uchafu aina yote. Walikuwa katika hali mbaya, twakata kizazi, ujirani mbaya. Yule aliye na nguvu kati yetu sisi humla yule aliye dhaifu. Kuna maneno Zuhair ibn Abi Sulma katika mashairi yake yasema, waman lam yadud an hawdhihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlam. Kwa hiyo walikuwa ni mmoja katika wawili, ima uwe dhalim ama madhulum. Kama wewe si dhalim, basi wewe madhulum. Hivi ndivyo walivyokuwa katika jahilia, wakidhulumiana, mwenye nguvu amla dhaifu bila sababu yoyote, amwonyeshe ubabe tu, amdhulumu. Fakunna ala dhalik. Jaafar radhiyallahu anhu amwambia Najashi, sisi tulikuwa katika hali hiyo. Sasa wewe tasawwar, hata yule anayesikiliza pia akiona mlikuwa hali mbovu sana. Ndio hiyo dini ambao kama kumwambia ndio hiyo dini ambao hawa jamaa wamekwambia tumeiacha. Hiyo ndio dini ya watu kudhulumiana, watu kufanya uchafu, watu kufanya kata na kizazi. Ndio hawa wazungumzia hiyo, kuabudu masanamu. Fakunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatumiliza mtume kati yetu sisi. Na'rifu nasabahu wa sidqahu, twaijua nasaba yake, twaujua ukweli wake kabla ya kupewa utume, twamjua kuwa ni mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ukweli, hata wale wasiomjua akija akimuona tu sura yake ajua kuwa huyu ni mkweli. Faraaitu wajhahu, mmoja sahaba sema nikamuona uso wake, fama huwa biwajhi kadhab, ule uso si uso wa mtu muongo, uso wake tuwajulisha kuwa ni mtu mkweli. Na haya walikuwa yajua tangu wakati wa jahilia, alikuwa mkweli. Wa amanatahu wa afafahu, na twajua uaminifu wake. Mtume sallam alikuwa mwaminifu tangu wakati wa kabla ya kupewa utume, na akijihifadhi kutokamana na machafu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam tangu kabla ya kumpa utume.
Qala fada'ana ila Allah, fada'ana ila Allah, mtume wetu akatulingania sisi kwa Allah, linuwahidahu wa na'budahu, tumpokeshe Allah, tumwabudu Allah peke yake. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa abauna min dunihi min alhijarati wal awthan, na akatulingania tuache yale tulikuwa tukiabudu sisi na baba zetu pasi na Allah katika mawe na masanamu. Akatuambia wacheni kuabudu mawe, wacheni kuabudu masanamu, wacheni kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, elekezeni ibada zenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Asli ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukizungumza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika jambo kubwa kabisa ambalo watakikana urakiz katika kulieleza ni da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni da'wa ya aina gani? Alikuwa akilingania nini? Katika mambo ya kwanza kabisa aliyoyataja Jaafar radhiyallahu anhu ni jambo la tauhid. Sasa hebu tuje hivi kidogo, waangalieni makhurafi. Wao husema katika maulidi wasoma nini? Sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chunguza makini, utakuta sera yenyewe yazungumziwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wakati mwingine hufikia kama kutongoza na kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu na baadhi ya akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwaulizeni, mshasikia hata siku moja kwenye maulidi yazungumzwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini? Alikuwa akilingania watu katika nini, ambao ndio sababu ya kutumilizwa? Kwa nini aliwapiga vita Makuraishi? Kwa nini? Mshasikia kwenye maulidi mkiambiwa? Wala mtu ambiwa. Sababu haya yaenda kinyume na yale waliokuwa nayo. Mshasikia nyinyi kwenye maulidi kuwa leo kwazungumzwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizohimiza watu kuzifuata? Hamjasikia kwenye maulidi watu kufanya istihza na ndevu, wakifanya istihza na watu kupunguza nguo zao juu ya majicho mawili? Yani kuna siri gani hapa kwa hii sehemu muhimu ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haizungumzwi kabisa, mbali na kuweka kuwa ni bid'a, lakini hata ule mfumo wao katika kueleza tofauti kabisa na vile inavyotakikana mtu aeleze. Mshasikia nyinyi kwenye maulidi kuzungumzwa Ghazwatu Badrin na kwa nini vile vita vilipiganwa, ama kukazungumzwa Ghazwatu Uhud, vikaelezwa hivi vita, lakini jamaa huambiwa sisi tusomesha sera bwana. Sasa kila mwaka ni pale pale tu, yale yanayosoma nasoma mlango wa kwanza, wala hawa wanaokaa pale kuuza hawaelewi chochote kinachosoma pale. Oni ikisomwa basi ile sauti ikinyonyoreshwa kidogo hivi, ashike kifua chake huko apiga kelele, haelewi chochote. Mbona bwana mfanye uzushi, tusoma sera. Sera ni ipi? Hii tu peke yake, sehemu hii peke yake. Alafu hiyo sera yenyewe inasoma uongo mwingi ukatiwa ndani na ghuluwi ikatiwa ndani, kupita mipaka. Wallahu almusta'an. Angalia huyu sahaba azungumza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na da'wa alikuja na kitu cha kwanza kabisa ni tauhid. Alikuja kutuambia tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tuache vile vyote tulivyokuwa tukiviomba na kuviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa amarna bisidqi alhadith, na akatuamrisha kuwa wa kweli katika mazungumzo yetu, tuzungumze maneno ya kweli. Wa adai al-amana, akatuamrisha sisi kufikisha amana, ikiwa umeaminiwa usifanye khiana. Wasilati rahim, na kuunganisha kizazi. Wa husni aljiwari, na ujirani mwema. Walkaffi anil maharimi waddima, Na tujizuie kutokamana na yale yaliyoharamishwa na kumwaga damu za watu ovyo ovyo. Wanahana anil fawahishi, akatukataza kutokamana na uchafu, zina na uchafu mwingineo. Wa qawli zuri, akatukataza sisi kutokamana na kusema uongo. Wa akli mali yatim, na kula mali ya yatima. Billah alaykum, ukitajua haya kama una akili timamu hivi utashuku kuwa hii ni haki? Ikiwa huyu mtu amekuja kila alichoamrisha ni kheri na kila alichokikataza akili timamu yasema ni kweli chafaa kikataliwe. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lau kama mtu kwa akili yake tu atakaa aangalie maamrisho ya sheria ya Allah na makatazo yote yaendana na maumbile ya binadamu. Hakuna mtu mwenye akili timamu atakwambia ilikuwa uwizi ufanywe halali, kumekosewa ukafanywa haramu. Hakuna mwenye akili timamu atasema hivyo. Na hakuna mwenye akili timamu atasema ilikuwa watu waamrishwe kukata kizazi wasiunganishe. Kwa kila alichoamrisha ukisikiliza makini utakuta kuwa ni mambo yanayokwenda na fitra na maumbile ya mwanadamu, na kila alichokikataza amekikataza chalingana na kwa akili timamu mtu kukataa lile jambo. Qala wa akli mali al-yatim wa qadhfi al-muhsanat, na akatukataza pia kuwatupia tuhuma ya uchafu wa zina wanawake waliojihifadhi. Wa amarna an na'budu Allah wahdahu la nushrika bihi shay'a. Karudi tena akatuamrisha tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na chochote. Wa amarna bis-salati waz-zakati, na akatuamrisha swala, akatuamrisha kutoa zaka. Waaddada alayhi umur al-islam, taja mambo ya Uislamu. Na hapa mtu aweza kuuliza, lakini zaka si imefaradhishwa watu wakiwa Madina? Zaka imefaradhishwa kwa daraja mbili. Walivyokuwa Makka, ukiangalia baadhi ya sura zilizoshukishwa katika wakati wa Makka utakuta zimetaja zaka. Wanaovyuoni wasema zaka ikitajwa katika zile sura Makkia yuradu mutlaq as-sadaqa, walikuwa wameamrishwa kutoa sadaka, si kwa namna ilivyokuja Madina na ansiba na kuwa ikipita mwaka hulul alhaul na yale ambayo yameelezwa kwa undani katika zaka. Kwa walivyokuwa wako Makka, walivyokuwa katika asri ya Makki, walikuwa wakitoa sadaka, ndio nakusudiwa zaka kule ilivyoamrishwa mwanzo. Kisha walivyokuja Madina ikafaradhishwa zaka, ikawekewa ile mipango mnaoijua katika vitabu vya fiqh. Na kadhalika sala, kabla ya kufaradhishwa zile swala tano walikuwa wakiswali, ni kabla ya faradhi ya zile swala tano. Waaddada alayhi umur alislam qala fasaddaqnahu wa amanna bihi. Jaafar asema radiyallahu anhu, sisi tukamsadikisha na kumwamini. Wattaba'nahu ala ma jaa bihi min Allah, tukamfuata huyo mtume katika yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa'abadna Allah wahdahu falam nushrik bihi shay'a, tukamwabudu Allah peke yake, hatukumshirikisha na chochote. Waharramna ma harrama alaina, tukaharamisha yale ambayo ametuharamishia. Wa ahlalna ma ahalla lana, tukahalalisha kile alichotuhalalishia. Faada alaina qaumuna, lakini jamaa zetu baada ya kufanya hivyo wakatufanyia uadui. Faadhabuna wafatanuna an dinina, wakatuadhibu sana, wakatutia katika mitihani kwenye dini yetu. Liyarudduna ila ibadati al-awthan, ili waturudishe kwa lazima kwenda kuabudu masanamu.
Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min alkhabaithi, kisha tuhalalishe na tufanye yale yaliyokuwa tukihalalisha katika machafu kabla ya hapo. Falamma qaharuna wa dhalamuna, walipotushinda nguvu wa mabana wakawa watudhulumu. Wahalu bainana wa baina dinina, kutuzuia kutokamana na kutekeleza dini yetu, wakawa ni kisiki. Kharajna ila biladika, sisi tukaja kwako. Wakhtarnaka ala man siwak, tumekuchagua wewe basi na yeyote mwingine, tukaja hapa kwako. Lengo ni nini? Qala waraghibna fi jiwarika warajawna alla nudhlama indaka ayuha almalik, tukaja hapa kuwa karibu na wewe, kuingia chini ya himaya yako, tukitarajia kuwa hatutadhulumiwa ewe mfalme. Haya maneno ukisikia kwa yeyote mwenye akili timamu ni maneno mazuri, yaeleweka, yenye ufasaha wa hali ya juu sana. Na hapa tukizungumzia ufasaha katika maneno ya Jaafar katika kuleta picha ya Uislamu uko vipi, ni kuwa kabla ya ufasaha wa kuijua lugha ya Kiarabu kisawasawa, ni ile hikma aliyokuwa nayo katika mazungumzo, wapi ameanza, wapi amemalizia. Na hili ukilichunguza makini utakuta kuwa wallahi si chochote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala alhamahu hadha alkalam, ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyemfahamisha haya maneno ili kuwahifadhi na kuihifadhi dini yake. Maneno mazuri sana amezungumza, na lau kama mtu atawalingania watu katika Uislamu atumie maneno kama haya, kwa mwenye akili hawezi kuukataa Uislamu, sababu kila la kheri limeamrishwa, kila ovu limekatazwa. Najashi aliposikia yale maneno, faqala lahu Najashi, hal ma'aka mimma jaa bihi anillahi shay'un, kwani una chochote katika yale aliyokuja nayo huyo mtume kutoka kwa Allah, bimaana ule wahi alioteremshiwa, unisomee. Faqala lahu Jaafar na'am. Faqala lahu Najashi faqra'ahu alayya, somee hayo maneno, somee. Na mashhur katika tarikh, faqaraa alayhi sadran min surati Maryam, kusudia kumsomea mwanzo wa surati Maryam, manake yazungumzia kuhusu kisa cha Isa alayhi salatu wassalam, na yule ni mnasara. Fabaka an-Najashi hatta khadhallat lihiyatuhu wa bakat asaqifatuhu. An-Najashi aliposikia yale maneno akalia sana, na maaskofu wale waliokuwa pale karibu na yeye wakaanza kulia. Askofu ni wanawavyuoni katika manasara. Hatta akhdhalu lihahum hina sami'u ma tala alayhim Ja'far radhiyallahu anhu, mpaka ndevu zikajaa machozi. Ukizungumzia watu wa kule nyuma wasema kuwa walitokwa na machozi mpaka ndevu zikawa zimeroa machozi. Sasa leo kuna baadhi ya ndugu zetu hadana Allah wa iyahum wasema walilia mpaka videvu vikatona tona machozi, sababu hana ndevu. Sasa itabidi yale machozi yatone tone kwenye nini? Kwenye kidevu hivi. Huwezi kusema kama hivyo mpaka ndevu zao zikatokwa zikajawa na wasema mpaka videvu vyao. Si watu wote sasa hivi waweza kutumia mpaka ndevu zao zikawa, si umeelewa? Tosha. Thumma qala an-Najashi radiyallahu anhu, Najashi akamwambia, inna hadha walladhi jaa bihi Musa la yakhruju min mishkatin wahida, haya mnayoyasema na yale aliyokuja nayo Musa. Wasema kwa nini amemtaja Musa hakumtaja Isa wakati yeye ni mnasara? Kwa sababu Musa hawakukhtalifiana watu wote wanaofuata mitume wa Allah kuwa ni mtume wa Allah. Hata Mayahudi pia wakubali kuwa Musa ni mtume wa Allah, lakini Isa alayhi salatu wasalam Mayahudi hawamwamini, hawamkubali, ndio wakatumia Musa alayhi salatu wasalam. Asema vyote vyatoka kwenye Nuru ile ile, bimaana kama vile yule ni wahi ateremshiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huu pia ni wahi, huyu ameteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma aqbala ala rasuli Quraish faqala lahuma, kisha Najashi akawaelekea wale waliotumwa na Makuraish, Amr ibn As na mwenzake, akawaambia maneno haya: intaliqa, nendeni bwana, fawallahi la uslimuhum ilaykuma abada, siwezi kuwasalimisha hawa watu kwenu nyinyi abadan, watabakia hapa hapa kwangu. Sasa watu wa batili, wewe wafikiria ikiwa kweli wamefeli katika mbinu fulani, watatulia waseme basi bwana tumefeli, mambo yashaisha, sio? Kutatafutwa mbinu nyingine ambayo wataitumia katika kufanya vitimbi, ili mradi tu lile jambo lao wapate nini, wapate kulifikia. Sasa hapa wamefeli, wakaambulia patupu siku hiyo, wakaja na mbinu nyingine. Na Amr ibn al-As alikuwa ni dahia, ni mtu genius, alikuwa yuwajua kugeuza geuza maneno, na hapa ni kabla ya kuingia katika Uislamu. Na hii hikma hii alipoingia katika Uislamu pia akaitumia, radhiyallahu anhu warda. Wakatoka kwa Najashi. Amr ibn al-As, yani wakati akiwa bado si Muislamu, alisikia uchungu sana kwa yale aliyoyakuta, akasema wallahi la atiyannahu ghadan a'ibuhum indahu bima astasilu bihi khadra'ahu, mimi kesho nitakuja na maneno hapa niwatie hawa dosari mpaka yule atawafukuza tu, atawaondoa tu. Faqala lahu Abdullah ibn Abi Rabi'a, mwenzake Abdullah ibn Rabi'a akamwambia la taf'al fa inna lahum arhaman, usifanye hivyo, hawa ndugu zetu vile takavyokuwa, hawa ndugu zetu na wana jamaa zao kule Makka. Wa in kanu qad khalafuna, hata kama watukhalifu sisi. Lakini Amr ibn al-As asarra ala ra'yihi, Amr ibn al-As akashikilia kuwa lazima kesho nitakuja na maneno mimi hawa nihakikishe watafukuziliwa mbali hapa. Hayo maneno nitakuja kuyaeleza inshallah kikao kitakachokuja, muda umesonga. Inshallah kikao kitakachokuja nitakuja kueleza alimwambia nini Najashi na vipi aliambulia patupu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.